Mambo yatakayowafanya mume na mke kuwa mwili mmoja kiroho, sio shati. Nimesema mwanzo, kulala pamoja haimaanishi ni mwili mmoja. Ndio maana unaweza ukalala kaka na dada, lakini sio mwili mmoja. Unaweza ukalala mume na yani mwanaume kaka mtu na mdogo mtu, haiwezi kama mwili mmoja. Kuishi nyumba moja haimaanishi ni mwili mmoja. Tendo tunakuja sasa hapo, unaweza ikawa ni mwili mmoja katika roho gani? Unaweza katika mwili wa katika roho ya giza ama katika roho ya nuru. Nategemea hapo mbele tutaangalia, tutajifunza. Jambo la kwanza, ili mwanamke na mwanaume wawe mwili mmoja kiroho, namba moja, ndoa iheshimiwe. Amen. Ndoa iheshimiwe. Ibrania 13 mstari wa 4. Ndoa lazima iheshimiwe. Yaani lazima uheshimu kwamba mimi nimeoa, lazima uheshimu kwamba huyu ni mke wangu, lazima uheshimu kwamba sasa hivi napaswa nianze familia, na lazima uheshimu kwamba sasa hivi mimi ni mwanaume wa ambao ni tegemeo na ninapaswa nitoe majibu kwenye hii familia. Ukielewa hiyo hatua inakuwa ni njema, unakuwa kwenye level ya kuwa mwili mmoja kiroho na mke wako. 13:4.
Ndoa na iheshimiwe na watu wote, na malazi yawe safi, kwa maana waasherati na wazinifu Mungu atawahukumia adhabu.
Ni hiyo hiyo tu mstari mmoja. Ndoa na iheshimiwe na watu wote. Hajasema na wanaume tu ama wanawake, maana yake watu wote ni pamoja na mwanaume na mke. Wangekuwepo hapo wanawake, tungewaambia mwanamke, wewe uheshimu ndoa yako, usifanye mambo ya kitoto kwenye ndoa. Lakini kwa sababu tupo nguzo na kiongozi pekee, kwa hiyo tunakaa upande wetu kama upande wetu. Kwa hiyo mwanaume lazima uiheshimu ndoa. Kuiheshimu ndoa maana yake ni kuacha vitu vingine vikapita, kuacha tamaa na dunia, kuacha vitu vingine ambavyo vinakula muda wa kufikiria familia. Mimi wakanashangaa, unakuta mtu kule nyumbani kipindi kule, unakuta mtu anasema naenda kupoteza poteza muda senti. Unaenda kupoteza muda kweli? Muda upotezi, lakini mtu anapotea. Yaani sio kwamba muda unapotea, muda haujawahi kupotea, ila mtu huwa anapotea ndani ya muda. Hiyo ndio tafasiri. Sema kama naleka jimeje jimejikanza, wewe kajimela. Yaani wewe ndio unaenda kupotea. Sio muda unaenda kupoteza. Jambo hili pekee linaweza kuwa mwili, linaweza kuwafanya wanandoa kuwa mwili mmoja kiroho. Kuiheshimu ndoa, kuihendo ndoa. Iko hivi, labda kuna kitu ambacho hakieleweka. Utakapomchukulia mke wako ndio watakapomchukulia watu wengine. Ukiwa unamdharau, unamuita wewe, wewe mbuzi, wewe hivyo, na watu watamuita mbuzi, na watu watamuita hivyo hivyo. Kuna vitu vingine utavikosa kwa sababu unamfanya hivyo. Wewe fanya tu, hebu practice, fanya tu mfano wiki hii moja. We paka, we mbwa, we fisi, njoo hapa, weka maji nioge, pika. Nakwambia ndani ya wiki moja hii hapa unaweza ukampa talaka kwa maneno yale ya tu machache, mbwa, mbuzi, nini. Usiseme kwamba alichokiunganisha mwanadamu, ukizingua na kuzingua kabisa hapo. Maana tunaishi na wake zetu asilimia nyingi kimwili, sio kiroho. Ila Biblia ikatuambia tuishi nao kwa akili, sio tuishi nao kwa kiroho. Kwa hiyo vitu vingine lazima tuwe na ufahamu, tupate kufahamu. Kwa hiyo hilo jambo la kwanza, lazima wewe mwanaume uwe wa kwanza. Iko hivi, kuna tulijifunza mwanaume lazima uwe role model, yani uwe mtu wa kuigwa. Mke akuige, watoto akuige. Kama unamdharau mke, manake automatic utadharauliwa. Kama unamtukana mwanamke, automatic utatukanwa. Kama unamuita mkia, automatic na wewe utaitwa mkia vile vile. Haiwezekani, yani huu ni mzani, haiwezekani ukamuita paka yeye akakuita hani. Haiyo futa paka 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 mwenyewe. Ehe, vipi hiyo? Unarusha ngumi hapo? Wewe ukasema ako kama kule, wewe ukasema hivyo.
Sasa umeshakosea. Kwa nini? Kwa sababu umekuwa chanzo. Baba ni chanzo, mwanaume ni chanzo. Ukianzisha mambo yasiyokuwa na hekima, familia inafuata vile vile kutokuwa na hekima pia. Amen. Hilo ni jambo la kwanza hilo litakalowafanya kuwa mwili mmoja, ili muweze kuendana sawa. Mpende mke wako kwa sababu ulimchagua. Hamna aliyelazimishwa kuoa. Alafu ukimpenda mke wako kuna vitu vingine vinajifunika tu vyenyewe, hata kama akiwa na machama, kwa sababu umeshampenda, vitu vingine vinajifunika tu vyenyewe automatiki. Unaangalia wewe unatamaniki kuona wanawake wamevaaje wengine. Aidha mwingine amefunga kanga, mwingine ameachia, mwingine amevaa sketi fupi, mwingine ndefu, mwingine gauni la jumla. Basi mtengeneze aelekee huku unakotaka wewe, ila tu awe na utukufu wa Mungu. Lazima ulinde utukufu wa Mungu, lazima ulinde. Sio kwamba napenda nguo fupi na yeye mshonee nguo fupi, anakuja kanisani wewe, au utakuwa umeshafeli hapo, ndio sio. Ataelekea kule kule. Kwa hiyo mambo yatakaa sawa. Jambo la pili, mume amheshimu mke. Mume muheshimu mkeo ili muwe mwili mmoja, mwambatane pamoja kama maandiko yanavyosema. Lazima mume amheshimu mke wake. Haiwezekani mkawa mwili mmoja halafu humheshimu. Unajua tuko mwili mmoja zaidi kwa sababu tunaheshimiana, au tunaambatana Yesu kwa sababu tunamheshimu sana huyu yule Yesu alipotokoa. Kwa hiyo hata kwenye habari ya familia lazima umheshimu. Heshima pekee inatosha kuwa kiungo cha kuwafanya kuwa mwili mmoja kiroho. Heshima. Unamchukuliaje mwenzako? Kuna wanaume wengine wako wanajipendelea wao tu, yaani yeye ndo ananuaga nguo tu kalikali, mtu anamnunulia Burundi, yale ya kurutero rutero yale, sio? Yaani yeye utakuta mwanaume amepiga pamba viatu anavyo saba, mke ana kiatu kimoja. Bora wewe mwanaume unayetafuta hela ukawa na kiatu kimoja au viatu viwili, lakini yeye akawa na viatu saba tano, itakuwa hii mzani umekaa sawa. Lakini ikicheza tu kwako, Wakorintho wa kwanza 7 mstari 3 angalia hapo tutasoma. Kwa lazima ili muwe mwili mmoja, kwa sababu tunajifunza, kwa sababu tunataka kuendelea. Tusipoelewa haya tutakuwa kama kuna fungu moja linasema katika Warumi kwamba wana juhudi katika Mungu lakini hawana juhudi katika maarifa. Maarifa ndio yanamfanya mtu kusimama, maarifa ndio yanamfanya mwanaume kuwa nguzo na kiongozi aliyekamilika. Maarifa yanamfanya mtu kuwa na maono na kutimiza malengo yake. Kwa nini? Maarifa yanampa mtu kusonga mbele. Ukikosa maarifa unaangamizwa kwa sababu huna maarifa. Umefika hapo Korinto wa kwanza 7 mstari wa 3
Mungu linasema, mume na ampe mkewe haki yake, na vivyo hivyo mke na ampe mumewe haki yake.
linasemaje? Amen. Mume na amke ampe mke wake haki yake. Haki ya nini? Kuna haki ya hekima, haki ya kuheshimiwa. Ana haki ya kupendwa, ana haki ya kuheshimiwa, ana haki ya kusikilizwa, ana haki ya kufarijiwa, lakini ana haki ya kutunzwa na kubembelezwa. Yule ni mke. Usipombembeleza wewe, unahitaji nani atambembeleza sasa? Ana haki hiyo, lakini nje ya hapo ana haki ya tendo. Usimnyime. Ana haki ya kupendeza, ana haki. Kwa hiyo mwanaume kama mwanaume, kama mnataka muwe mwili mmoja kwenye familia hii ya Kikristo, lazima umheshimu, umpe haki yake kama haki yake. Hata kama ukiwa naishi na watu, ukimdharau mke wako, hata kama katoto kadogo pia kanamdharau. Hata akija mgeni kwako atamdharau vile vile. Kwani kwa sababu wewe ndo chanzo cha kumshusha na kumdharau. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo sasa lazima tuwape haki wake zetu ili tuweze kusonga mbele na kuweza kuendelea, kwa maana ya kujua ana haki gani. Ukishaelewa ana haki ya kutunzwa, mke ana haki ya kubembelezwa, mke ana haki ya kudekezwa. Lakini usimdekeze hadi mkaacha kufanya kazi. Hiyo marufuku. Kiasi na kitawale. Kwa hiyo hicho ni kipengele cha pili kitakachomfanya mwanaume na mwanamke kuwa mwili mmoja kiroho, sio kimwili, kiroho. Haya, namba 3, tendo la ndoa lipewe nafasi.
Tendo la ndoa lipewe nafasi. Iko hivi, kitakachomfanya mwanaume mume na mke kuwa mwili mmoja kiroho, tendo la ndoa ni mojawapo pia ya kigezo na jambo la kuzingatiwa. Usije ukasema kwa sababu nimefanya jana juzi. Tutasoma hapa maandiko. Yeye ndo anakuamulia na wewe unamwamulia, eh? Au anapangaga yeye tu, hmm? Alafu inabidi wakati mwingine unafundisha mke, sio kila siku anzage wewe tu, na kuna siku anaanza yeye. Si ndio? Si kuanza, si tumeshaelewana jinsi kuanza, sio kuanza kuja kanisani, kwanza, si ndio kuanza? Hiyo hiyo ya kwanza hiyo, eh? Tendo la ndoa huwafanya wawili kuwa mwili mmoja katika roho. Angalizo, kuna tendo la ndoa linalowafanya watu wawe mwili mmoja katika roho ya giza, na kuna tendo la ndoa linalofanya watu wawe roho moja katika Roho Mtakatifu. Hayo mambo ya kuangalia. Sawa? Korinto wa kwanza 7:4 hadi 3 hadi 5. Inategemea tendo la ndoa limetokeaje. Mwanaume akienda kuzini pale, tusiseme mwili mmoja katika roho wa Bwana, ni mwili mmoja katika shetani. Kwa hiyo sema Umefika hiyo ni pale pale, usitoke kwenye Korinto wa kwanza 7, anza soma 4 hadi 5.
Mke hana amri juu ya mwili wake,
Kadhalika
bali mumewe. Vivyo hivyo mume hana amri juu ya mwili wake, bali mkewe. Msinyimane isipokuwa mmepatana kwa muda, ili mpate faragha kwa kusali, mkajiane tena, Shetani asije akawajaribu kwa kutokuwa na kiasi kwenu.
Amen. Anazungumza habari ya kuto kumnyima ama habari ya kutokuwa na amri juu ya mwili wako. Nakutana na kesi moja, yani mwanamke anasema usiguse, yani amempa adhabu ya mwezi mmoja, usiniguse mwezi mmoja. Na mwanaume akifika usiku analala tu, analala kwenye kona vile vile, usiniguse na usiniguse. Ukimgusa unapigwa kichapo, unasema kumbe nimeoa, nimeolewa au tumeoana. Kwa hiyo utakuwa unajaza nafasi zilizoachwa wazi. Kwa hiyo mwanamke hana amri juu ya mwili wake ila mumewe, na hivyo hivyo mwanaume hana amri juu ya mwili wake ila mkewe. Hapa anamaanisha nini? Hata kama hujisikii fanya tendo, akikuanzisha wewe fanya. Ndio maana mwanaume inabidi risasi ziwe fulu muda wote kabisa, yani ishiwa hela ili usishiwe nguvu za kiume. Labda wewe umri umeshatembea mwingi sana, lakini umri kama hapana bwana, ishiwa hela, bora ukakosa hela. Amen. Hey, bora ukakosa hela, naambia ukweli. Tafarijika hata kwenye tendo kwa sababu uko vizuri. Kwa hiyo mambo lazima tuiangalie kwa undani zaidi zaidi zaidi. Tendo la ndoa lipewe nafasi, litawafanya mnakuwa mwili mmoja, mnashirikishana baadhi ya vitu. Hata kama watu wamegombana, lakini wakitoka kushiriki tendo unakuta wanakuwa wanapiga stori, mnaongea, mnashirikishana. Kwa unajua kuna level ambayo itafikia wakati tendo la ndoa linakuwa tena sio kipaumbele sana. Naweza ukakaa na mbali tu hata miaka mingapi. Kwa mfano baba yetu hapa ana miaka mingapi, miezi mingapi hayupo kule, miezi mingapi? Jaribu wewe hapo, hata Baraka jaribu, au mimi nijaribu, wewe itakuwa changamoto sana. Kwa hiyo lazima hiki kipengele pia tukiangalie, kama tunataka tumie pamoja na wake zetu, lazima tendo la ndoa lipewe nafasi. Hebu fungua Korinto wa kwanza 6 mstari wa 16. Hapo utaangalia kitu kingine ambacho kinamaanisha mtu akifanya tendo la ndoa nje na mtu ambaye si mke wake, kinafanyika kitu gani hapo? Maana yake tunazungumzia uzinzi, eh?
Au hamjui ya kuwa yeye aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye? Maana asema, wale wawili watakuwa mwili mmoja.
Amen. Naishia hapo. Kwamba mtu akifanya tendo la ndoa ama akitoka nje ya ndoa, unaenda kuunganisha kule kwenye ulimwengu wa giza roho. Kwa hiyo unaweza ukaanza kuangalia kama kijana ni mzinzi, ameunganishwa na watu wangapi? Ameunganishwa na roho ngapi? Kwa hiyo mtu kutoka nje ya ndoa, ndio maana anaweza kuta akaenda, lakini karudi mambo yakavurugana. Kwa nini? Kwa sababu amebeba maroho kule, ameyaleta wapi? Kwenye familia. Kwa baba, lazima tuelewe kwamba mtu anapofanya hivyo anabeba roho, anazileta hapa kwenye familia yake, ambazo zinaanza kutesa watoto, zinaanza kutesa familia, zinaanza kutesa jamii, zinaanza kutesa pia watu wanaomzunguka. Mtu anakuwa mbishi, anakuwa kaidi, anakuwa mtu wa ajabu. Kwa nini? Kwa sababu tayari amebeba roho ambazo ameunganishwa nazo kutokana mtu aliyeitwa kahaba. Kwa hiyo unaunganishwa katika mambo kama. Kwa hiyo nilisema hivi, unaweza ukaunganishwa katika Roho Mtakatifu, unaweza ukaunganishwa katika falme za giza.